Karibu sana kwenye MHK Mind and Creative Artistic Hub. Leo nikimalizia katika hii series ya kuhusu historia ya pesa na kujua nini kila kitu kuhusu pesa, nataka nimalizie kwenye swali muhimu sana ambalo watu huwa tunajiuliza kwamba wengi wanasema pesa inatafutwa, naenda kutafuta pesa, naenda kutafuta pesa, naenda kutafuta pesa. Hapana. Mimi nakwambia kwamba pesa haitafutwi. Kwa sababu gani? Tumeshajifunza maana kamili ya pesa. Pesa ni nini? Pesa ni thamani. Na kama hujaangalia podcast zilizopita, kaangalie kwanza historia ya pesa, afu uangalie na namna ya kutafuta pesa kwenye podcast ya pili, afu uje uangalie ndio utanielewa. Umeona? Kwa hiyo tunagundua kwamba ni njia gani za kutafuta pesa tumeshazijua kwenye ile podcast ya pili. Lakini pia nataka nikujibie hili swali muhimu kwamba kwa nini pesa haitafutwi? Pesa haitafutwi kwa sababu pesa ni thamani. Na thamani unaipataje baada ya kutatua matatizo ambayo thamani matatizo. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu pesa haitafutwi na tumeshajua kwamba pesa ni thamani, ina maana mimi natakiwa kutafuta thamani ili nipate pesa. Pesa just it is just a true, yani kifaa ambacho kinabeba thamani, kinakuja kama kinasimama katika mabadilishano, kinakuja yani kinabeba thamani kukuletea wewe. Kwa hiyo wewe ukitafuta thamani, kwa mfano ukitengeneza bidhaa, hiyo ni thamani. Sasa katika ukishatengeneza thamani itavutia pesa ufanye mabadilishano ambayo trade yote itakayofanyika itahusisha pesa. Kwa hiyo wewe hautaki kutafuta pesa. Wewe tafuta matatizo ya watu. Ukishapata yale matatizo yatatue. Ukishatatua pesa inakuja kwa sababu inakuja in form of value. Umeona? Pesa ni kifaa ambacho kinatumika kusafirisha thamani. Kwa hiyo wewe usitafute gari linalosafirisha pesa, tafuta pesa ambayo ni thamani. Kwa mfano, nilikuwa natolea mfano mzuri kwa vijana wengi kwamba unaweza kuwa unamhitaji mtu lakini anasafiri kupitia gari fulani. Sasa wewe usimtafute yule, usitafute gari. Wewe shida nyinyi mnaotafuta pesa, mnatafuta lile gari ambayo yule mtu anatumia kusafiria. Wewe tafuta yule mtu, ukishampata yule mtu, gari litakuja linalotumika kusafirisha yule mtu. Ndio pesa yenyewe. Kwa hiyo ile gari ndio pesa, alafu yule mtu ndio thamani. Kwa hiyo wewe unabidi utafute thamani. Ukishapata thamani, pesa itakuja kukusafirisha thamani ambayo ndio pesa ya karatasi unayoitafuta wewe, na ile coin itakuja na utapata. Kwa mfano mimi nachora, nikishamaliza kuchora natengeneza value ambayo ndio thamani. Nikishachora ile picha, naichora yote, naichora kwenye kifaa na vifaa vyangu, nikishamaliza kuichora inakuwa na thamani. Ikishakuwa na thamani, pesa inakuja, wewe unaniletea pesa na nafanya mabadilishano na wewe, inakuja kama kifaa kilichobeba thamani ile niliyoitengeneza, na baada ya hapo nafanya mabadilishano. Kuelimisha kama hivi, mwalimu anapata ujuzi, anajifunza, akishajifunza anatengeneza thamani, that is value. Akishatengeneza thamani, anatatua changamoto au problem ya ignorance au kutokujua. Akishatatua changamoto ile, thamani inakuja, analipwa, kile kifaa ndo kinakuja at the end, kinakuja kama in return after solving a problem. Kwa hiyo nisielezee sana, nahisi umeshanielewa mpaka hapa. Wewe just don't find money, usitafute pesa, tafuta changamoto. Ukishatafuta changamoto zitatue. Ukishatatua changamoto pesa itakuja, kwa sababu changamoto ukishazitatua zinatengeneza thamani. Thamani inaletwa kupitia kifaa chake, ndio pesa yenyewe. Hiyo ndio sababu kubwa hautaki kutafuta pesa.